Serikali imeweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 425 kila mwaka tangu ilipoanza kutumia Wakala wa Uingizaji Mafuta kwa Pamoja PBPA ulioanzishwa mwaka 2015. Akizungumza na wahariri na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu kazi zinazofanywa na Wakala wa Uingizaji Mafuta kwa Pamoja, Mtendaji Mkuu ERASTO SIMON amesema kabla ya kutumia mfumo wa Wakala wa Uingizaji Mafuta kwa Pamoja kulikuwa na uchakachuaji, udanganyifu na ukwepaji kodi katika uingizwaji wa mafuta, jambo ambalo serikali ilikuwa ikipata hasara.
Mafuta yanaibiwa, mafuta. Sasa hivi tumeweza kumonitor discharge kama nilivyosema, tuna watu physical kwenye meli na kwenye miundombinu hapa kwa ajili ya mafuta, lakini tumefunga system ambazo zinakuonyesha discharge inavyoenda ya mafuta muda wote wakati meli ina discharge. Sasa hili tumeweza kuokoa, tunaokoa karibu kila mwezi bilioni 4.116 ambazo zilikuwa zinapotea. Na kwa mwaka ukiquantify unaona kwamba PBPA imeweza kuokoa au mfumo wa bulk procurement system umeweza kuokoa zaidi ya bilioni 49.9. Kwa hiyo vitendo vya kukwepa kodi kutokana na udanganyifu wa takwimu za uletaji mafuta havipo, au vimepungua, kwa sababu binadamu ana mbinu nyingi, lakini kwa upande huu tuna uhakika kwamba vimepungua na tumeweza kudhibiti huo udanganyifu kwenye upande wa mafuta.
Kwa sasa kuna maghala 22 ya kuhifadhi mafuta yanayoweza kuhifadhi lita bilioni 1.31 na kueleza kuwa nishati ya mafuta inayotumika ni lita milioni 12 hadi milioni 13 kwa siku, ambapo petroli ni lita milioni 5, dizeli ni lita milioni 7 na mafuta ya taa ni lita 47,000 kwa siku. Hata hivyo, mtendaji mkuu ameainisha changamoto ambazo PBPA inakabiliana nazo.
Wakati wa kipindi cha COVID kulikuwa na gharama ndogo ya mafuta kama nilivyoonyesha pale kwenye jedwali iliyopita, lakini vile vile gharama za uletaji mafuta sasa zilikuwa kubwa kwa sababu meli zilitumika kama storage kwenye refinery. Kwa hiyo kukawepo na unafuu kwenye soko, mafuta yakawa bei nafuu sana, lakini gharama za kuyaleta mafuta hapa nchini zikawa ni kubwa kwa sababu meli zenyewe zilitumika kama storage. Kwa hiyo kuje upate meli ilikuwa ni mbinde. Kwa hiyo kukawepo scarcity, upungufu wa mafuta, upungufu wa meli kwenye soko la dunia. Kwa hiyo kukawepo na hiyo issue. Na hiyo ni changamoto ambayo pia ilikuwa iko nje pia ya uwezo wetu. Vita, kwa mfano vita ya Urusi sasa hivi inayoendelea na Ukraine, nayo imesababisha bei za mafuta kwenye soko ziwe kubwa, kwa sababu mafuta yaliyokuwa yanaingia sokoni ya Urusi hayaingii kwa uhalali. Kwa hiyo hayapo. Kwa hiyo asipokuwepo, manake wazalishaji kwenye soko wanabaki ni wachache na ile bidhaa inakuwa ni ya kuscramble, wanagombania.
Akizungumza kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, mjumbe wa jukwaa hilo Yasin Sadiq ametaka PBPA kuendelea kushirikiana na waandishi wa habari katika kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi.
Pamoja na hayo, tunawaomba msiishie hapa, muwe na ratiba ya kuzungumza na vyombo vya habari kueleza kinachotokea. Kama nimeongea kwamba siku mtakuwa mnafungua zabuni, msione ubaya kuita vyombo vya habari, viondoe ile maneno kwamba nyinyi mnabebwa sijui nini, mnajaziwa mifuko hivi, mnapendelea fulani. Kama kuna vyombo vya habari pale, hakuna mtu atawalaumu zaidi. Tunashauri mjiongeze zaidi kuwa karibu na media, ili watu wajue mnafanya nini, nchi ijue mnafanya nini, na mjue wananchi wanafikiriaje nyinyi. Kwa hiyo kwa ruhusa leo tumefungua pazia, tuwe karibu na nyinyi na nyinyi mwe karibu na sisi, na uwazi uendelee ili nchi ijue, na ndivyo tutaendeleza nchi yetu.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Daily News Digital, Instagram, Facebook na X. Nyuma ya kamera ni Lovin Kefa, mimi ni Genevieve Kisaka.